Akizungumza katika jumba la Nyayo hapa jijini Nairobi hii leo, waziri wa masuala ya ndani Fred Matiang'i alitoa onyo kali kwa wale watakaopatikana na vibali ghushi kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Matiang'i alighadhabishwa na hatua ya utoaji vibali kwa raia wa kigeni kufanya kazi za sulubu ambazo kulingana naye zingetengewa Wakenya.
We, these are things I want you to look at.
Yes, sir.
Tuache hii mchezo bwana. Mimi I don't like this kind of things.
Yes, sir.
How many Kenyans can work at construction site? Tu tumepea muhindi ku work permit kuja ku manage site.
Shughuli hiyo iliyong'oa nanga Jumatatu wiki hii iliagizwa na Waziri Matiang'i mwezi Aprili baada ya kuibuka kuwa ni vibali 34,000 pekee vilivyosajiliwa ilhali idadi ya wafanyikazi wa kigeni ilikuwa zaidi ya 100,000.
Clearly you can see we are on day 3 and we have already picked out 13. By the end of the exercise, it will verify what we know already, that we have a number of work permits that are not genuine.
Wahusika walitakiwa kuonyesha vibali vyao ambao baada ya kuidhinishwa walipewa kibali kingine cha kielektroniki. Waziri Matiang'i aidha aliahidi kutoa ripoti ya usajili huo mwisho wa mwezi Juni, huku shughuli yenyewe ikitarajiwa kukamilika mwisho wa mwezi Julai. Laura Otieno, Citizen Nipashe.